Na tumetoa ruhusa, mwongozo wa idara unakwenda kutengenezwa upya. Kuanzia sasa ni ruksa kuwa mwinjilisti tu bila uchungaji. Jamani, amina. Mbona Elia aliishi na alikuwa mwinjilisti tu, tena asiyetambuliwa na mfalme, asiyetambuliwa na malkia, asiyetambuliwa na Israeli, lakini Mungu aliyemwita alimlisha. Mbona Kulola aliishi? Mbona Lazaro aliishi? Mbona Kusele aliishi? Mbona kina Ng'andu waliishi? Mbona kina Mwakasaka waliishi? Jamani, amina. Na kwa kweli tumemkosea Mungu, hiyo ni dhambi tulifanya. Jamani, amina. Ni dhambi tulifanya, kwa sababu kwa kufanya hivyo maana yake tunapingana na neno la Mungu, kwamba wako watu ambao amewaita kuwa wainjilisti tu. Jamani, amina. Jamani, amina. Wako watu ambao wameitwa kuwa wainjilisti tu, na huo msimamo ni kinyume na neno la Mungu. Jamani, amina. Lakini ndio hivyo, na kuanzia pale ndio kupoa huko. Sasa huduma hii tumekusha ijenga na wainjilisti wamekusha jitambua. Jamani, amina, kwamba wao ni akina nani na wajibu wao ni nini. Na hata tusiwalaumu wale wainjilisti kwa yale yaliyotokea, kwa sababu mafunzo kama haya hatukuwa nayo, maelekezo kama haya hatukuwa nayo. Jamani, amina. Mwinjilisti akikosea anaitwa na askofu mkuu, anakemewa. Sasa mwinjilisti akawa anaona kwamba huyu mtu ana wivu dhidi yangu mimi, kwa nini ananitanita na kunikemea? Lakini sasa hivi idara ipo inalea. Kama mtu anaipungukia imani wanamwambia sio hivyo, ni hivi. Jamani, amina. Ngazi ya jimbo sasa hivi walezi tunao, ngazi ya sehemu tuna macho yanamulika, ngazi ya taifa tuna macho yanamulika. Kuna haja gani ya kuwaweka wainjilisti kwenye kifungo? Kuna haja gani? Jamani, amina. Na sio hivyo, tuna pension fund Tanzania Tumaini Pension Fund. Utaratibu utawekwa, ile hela mwinjilisti anapata sehemu awekewe kule kwenye Tumaini Fund. Kwa hiyo maisha yake yanakuwa yametunzwa, yamehifadhiwa. Tena niwaambie kweli, tutakuwa na makanisa 40,000. Makanisa 40,000. Ninyi wainjilisti wote hapa kwa mwaka unaweza kuhubiri mpaka makanisa 100. Na mimi nasema wainjilisti watakaojitoa kwa imani kufanya kazi ya uinjilisti watakuwa na maisha bora kuliko wachungaji. Jamani, amina. Nasema watakuwa na mafanikio kuliko maaskofu wa majimbo. Jamani, amina. Ndio Mungu alimtunza Elia, akamlisha Elia, akampa chakula Elia, atashindaje kukutunza wewe? Jamani, amina. Jamani, amina. Jamani, amina. Idara ipo kwa ajili yako. TAG ipo kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuanzia leo minyororo yote imekatika. Haleluya. Ukiwa na kanisa sawa, ukiacha kanisa uhubiri tu sawa. Tena wale watakaoacha makanisa, mimi mwenyewe nitakuwa nawasimamisha kwenye conference kila miaka miwili. Nawaambia wakalikeni hawa, wametoa dhabihu ya maisha yao kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa. Waalikeni hawa, tawapigia debe mimi mwenyewe. Jamani, amina. Na kwenye ziara zangu zingine nitasafiri nao mimi mwenyewe, niwapigie debe. Na hatutaki tu kuwa na uinjilisti wa Tanzania, tunataka wainjilisti ambao watakwenda dunia yote.
Dunia yote. Na mimi naomba kama wainjilisti wameitwa kuhubiri dunia na Kiingereza kinawashinda, tufanye utaratibu tuwapeleke Uingereza wakae miaka miwili wapate tuition. Jamani, amina. Wakakaa Uingereza miaka miwili wapate tuition. Wakitoka huko wana of course, wana yes, wana say say that says the Lord. Wahubiri, tunataka tutengeneze wakina Bonnke wengine, tunataka tutengeneze wakina Bonnke wengine. Na Mungu amesema uamsho utaanza hapa na utakwenda dunia nzima. Tusifungwe na Kiingereza bwana. Haleluya. Jamani, haleluya. Ndio. Na ikishindikana Kiingereza utafundishwa hicho Kiswahili, tutatafuta watafsiri. Maana Watanzania waliokaa Japani wanajua Kijapani wapo. Ukialikwa Japani unakwenda na Mtanzania anayejua Kijapani. Wewe utahubiri Kiswahili, yeye anatafsiri Kijapani. Ukienda China unaenda na Mtanzania. Ndio. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila mchungaji azae mchungaji. Na nimefurahi sana Simon anafundisha juu ya ninyi kuwa discipler na kuwa mentors na kuwa coaches, kwamba wainjilisti wazae wainjilisti, wainjilisti walee wainjilisti, wainjilisti wawe makocha ya wainjilisti. Alipokuwa anasafiri Bonnke alikuwa anasafiri na vijana aliokuwa anawalea karibu 20. Akienda Nigeria anakwenda nao, anafanya huduma nao. Akienda Zambia anakwenda nao, anafanya huduma nao. Na wale vijana sasa, Bonnke alipata kansa ya kibofu na imemkongoloa, ameshindwa kufanya huduma baada ya mionzi na nini, amestaafu. Yupo tu nyumbani. Lakini vijana wake wale 20 wanafanya kazi kubwa kuliko ya Bonnke. Jamani, haleluya. Hata Johannes ni mazao ya Bonnke. Hata Kolinda ni mazao ya Bonnke. Na wako vijana hao karibu 20. Amerika ya Kusini wapo, Amerika ya Kaskazini wapo, Ulaya wapo, Afrika wapo. Na Mungu anawatumia, wanatikisa nchi, wanatikisa mikoa, wanatikisa mataifa. Jamani, haleluya. Lakini uinjilisti wa Tanzania ni kama mganga wa kienyeji. Maana mganga wa kienyeji akiwa na ndumba anaijua yeye tu. Mwambie mwenzako, uinjilisti wa uganga wa kienyeji umepitwa na wakati. Jamani, amina. Mwinjilisti anazaa nani? Mwinjilisti. Na mwinjilisti analea nani? Mwinjilisti. Jamani, haleluya. Wawezeshe wenzio, watie moyo wenzio, wasaidie wenzio, wachukue usafiri nao. Kwani Kuselya huduma yake ilizaliwaje? Sasa alianza kutembea na Kulola. Jamani, amina. Ndivyo Kuselya alivyozaliwa. Alikuwa anatembea na Kulola. Mwishowe kama Musa, roho ikamtoka ikaenda kwa wale wazee 70. Jamani, amina. Kuselya akapokea. Na yeye akaanza, napenda niseme yo. Jamani, amina.
Watu wengi wanakuja kwa Yesu. Jamani, haleluya. Mamilioni ya watu wanakuja kwa Yesu. Ngoja nimalize na ushuhuda huu. Wakati wa uamsho wa Charles Finney, siku moja nasema Charles Finney siku moja akaenda New York kwenye kiwanda cha ushonaji nguo pale New York. Alipofika pale akatembelea kile kiwanda cha ushonaji wa nguo New York Mills. Alipoingia mlangoni kwa kile kiwanda, nataka nikwambie jinsi Mungu anavyotenda katika siku za uamsho. Jamani amina. Kuvuna mavuno mengi. Jamani amina. Wengi wataokoka na wengi watamjia Yesu kwa maelfu. Ndio maana anasema muwe tayari kwa matatizo mazuri. Una washirika 100, ghafla wanakuwa 500. Hayo si matatizo mazuri? Na tunataka hayo matatizo mazuri yaje. Ukumbi huu tukishindwa tutakwenda kwenye uwanja wa Jamhuri, tutafanya conference uwanja wa Jamhuri. Hayo matatizo mazuri na yaje. Sasa tusimame. Kipindi changu kimeisha.